La kwanza hili la kilimo kwenye kingo za mito. Ni kweli kwa mujibu wa sheria unatakiwa kwamba kwenye mito haturuhusu kilimo zaidi ya mita, tunatakiwa ulime baada ya mita 60 kutoka mtoni, na kwenye mabwawa unatakiwa zaidi ya mita 500, na wakati mwingine nategemea na utashi na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya mabonde haya. Lakini kulikuwa na ulegevu wa usimamizi wa sheria katika ndani ya serikali. Jambo hili tulikuwa hatukulisimamia ipasavyo kama inavyostahili kwa mujibu wa sheria. Lakini kutokana na takwa hili la kisheria, lakini kutokana na madhara tunayoyapata sasa ya huu ukame, sisi kama serikali tumejiandaa vizuri, kwanza kuelekeza viongozi wote wa mamlaka ya bonde kupita huko na kufanya doria. Moja, kuwapa elimu; pili, kuwaondoa wote wale wanaolima kwenye kando kando za mito ndani ya mita 60 ili wakafanye kilimo hicho sehemu zingine. Lakini tumesema zoezi hili liende kibinadamu. Unaweza kuta kweli mtu kishalima, kishaharibu na mahindi yake anakaribia kuvuna au nyanya zake anakaribia kuvuna, vitunguu vyake anakaribia kuvuna. Kumpa elimu na kumsimamia. Baada ya mavuno hayo hapaswi tena kurudi eneo hilo, na isitokee yani kilimo kipya au watu wapya wanaenda kuendelea kulima pale. Kwa hiyo mikakati tuliokuwa nayo, moja ni ya doria, pili kutoa elimu kwa wakulima wanaolima maeneo hayo na wananchi kwa ujumla, lakini pia kushirikisha bonde, mamlaka ya bonde la Rukwa ambayo ndio yenye mamlaka ya kusimamia mito na mabonde yote katika mkoa huu wa Songwe au katika nyanda za juu kusini.